Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Gigi Money na moja ya video. Gigi Money ameweza kuruka live na amefunguka mambo mengi kuhusiana na Zari the Boss Lady, promota wake Lady na kwa mara ya kwanza Gigi amekuja na kueleza ni jinsi gani anaishi huko kwenye nchi za wenzetu. Gigi bado yupo London, lakini ameweza kuruka live na kuja kuelezea issue nyingi nyingi. Ameongea na Watanzania, ameongea na mashabiki zake kupitia live hii.
Show Big Brother imeingia, sijui drama ya chief nini, sijui kapika Masamia, katoka kupika huyu Masamia, kuna mtu kachiti na Davido huko, hujakaa vizuri Mnigeria kakuchapa tukio jingine, unaambiwa sijui babako anaisiwa shoga. We mmekaa wote mnaangalia habari tu, Gigi Money waleta, mnanilipa kwa mamake, mnanilipa no. Nchi changamsheni, kuna mijitu ina minamba kibao, mi followers hizo ni foil chief, hizo ni tissue. Unaendea chooni unachambia followers mmoja mmoja. Nigga, you need to go live. Sometimes just come, hata una cha kusema. So I'm so real. I like privacy, privacy. Nini ungekuwa maarufu if you like privacy, stop being famous. Come outside like Vanessa Mdee, tell people like, yo, I'm out of the game, bitch. I'm out of the game. I'm out of music, so don't put me as a celebrity. Wewe unajifanya sijui mimi sipendi drama. Wewe mbwa, sema mimi nimeacha kuigiza. We won't follow you. We won't beg you. We won't say we want you there. Wewe maarufu and you sit your ass like what the no way. Come out. Watu kuna muda huku tumetekwa. Watu tuko kama wakimbizi. Tuanze kuwaza followers wangu watawaza niko live sipo. Hapana. No way. We mtu maarufu unataka sijuaje? Yaani nchi Juma Lokole akiumwa basi. Akiumwa ndo basi. Juma akiumwa hamna. Yaani Juma ndo kasema kwa Nigeria ndo Tunde Nati. Yaani Juma kwa Tanzania ndo Tunde Nati wetu. Akiumwa Juma, tuseme Mungu ndo kampenda, hatuna habari. Hamna maajabu. Yaani watu changamkeni, una jambo la mtu acha kukaa nalo, toa siri, watu tucheke tu. Hata la kwangu vujisha tu, nikijisikia kujibu tuna training kikaa kimya linapita. Yaani nchi wetu ina watu huku ni yani ni hivi jamani, jamani. Unakaa kimya eti oh, sijui sijaenda saluni. Si ujifunza kujipaka wa uwanja wa Lulu. What is yani mtu maarufu. Wengine nyinyi ni watu mnaojulikana tu. Kuwa maarufu sio mchezo wewe. Mimi huku nimeupiga mwingi, ila ukiniona makeup yangu baby, kama hamna kilichotokea.
£1,400.
Kama hamna kilichotokea. Like cause you know, it's not your business. Mimi nimetaka mwenyewe kuyavaga kuyatafuta mwana kulifendi mwana kuligeti. Why should I blame you? Why should I blame you? No, me have to be happy for you my people. I have to. Cause nimeyatafuta matako, nimeweka hadharani, nikayatwekisha, nikayatikisa, nikasema nyie mmeniona. So now here we are. I don't like the fact is celebrities wengi wa Tanzania. Mmepoa, nchi inapendeza kwa kama Nairobi. Watoto wanavaa maiga darling. I'm telling you, yani mmepoa. Mmepoa sana. Kama mtu yuko kwenye mahusiano eti ya trend, nyinyi ni kama pumbavu. Hii stop it now. You got a power. You are the couple. You are the man himself. You are the bad bitch. You don't need someone to lift you up eti ndio ujifeel mimi maarufu na trend chief. Acha ujinga. Kutoki sijui la anatikisika shoga yangu wewe za mimi sijui. Mimi natoki kuna tikisika na kama na shidi barabara hatari. If you think I don't know me, I know, I know. I know, I know. So ngoja niwamengi ukweli, yani tuwekeni tu uongo pembeni. Tuna feli. Msichana wa bongo anapendeza birthday too. What for? Bro, you born every day. Every day is a fucking birthday. You celebrate that life. Kila siku na celebrate maisha ya bure. Why upendeze? Why ucheze? Utakuta mtu mnaenda klabu midada ya Tanzania, tunamaliza mipombe inakunywa kama mifriza, inakunywa kama minini. Lakini kijitu kimekaa chini, inuka wewe, jiuze, cheza cheza, watu uonekane. Tunakuita una bahati mtaani, una bahati, una bahati. Ha! Wasichana Tanzania siku za birthday ndio unaona wanajituma maputo 6 sijui namba, sijui maua. Bro, pendeza kila siku. Una mtu kama unaweza huyu ni yeye siku ya birthday unaweza huyu ni yeye. Hatujawazoea hivyo.
Kwa hiyo usituletee habari za birthday hapa. Wewe sio mtu wa kawaida mpaka birthday upendeze. Mtu maarufu ni kila siku. Yaani kila saa kama Bobrisky una makeup, ukitoka kuoga una makeup, umelala una makeup, unalala una makeup. Toke makiwa huyu.
Lady Na, she lives in
Toke huyu. Mtu akiona anasema, "Hey, huyu kalala." Yaani kama ndo umetoka kuamka, like you need to be a celebrity one. You need to be good. It doesn't matter. Ainuke ajiuze msenge ni sasa kwani kujiuza, yani kujiuza, what is the problem? What is the problem? I am celebrity. I sell my things. I sell my album. What is album come from? My ass, bitch. I sell myself. So what do you think? Yani ukisikia mtu anajiuza unasikia nini?
Was not
Yani ukisikia mtu anajiuza unasikia papa tu kwamba kuma tu. Bro, shut the fuck up. It's not about pussy sometimes.
then she took her to the house, to her house.
Here? Yes. Tena sometimes I can be sold out.
Yeah,
Show back to back. Sometimes I sell myself like I'm here, hey, jamani, where the shows and it's like you think selling yourself is all about ho ho and fuck fuck fuck.
without boy.
Kuma mae nyinyi mtakufa vibaya mbwa nyinyi. Ha.
She's not sick.
Msinichoshe.
She's not sweet.
You know what?
Eh? You can do that.
Yo, you can put me in front of Charles because I have my baby too, you know.
She needs her privacy. She's just had her endorsement for 50 million
Nigga, what the fuck?
ticket shilling just to do advert here with Turkish people, the casino.
Hii ni jinga nani? Jinga mamako, bitch.
Do like a trash or something.
Shit. I don't care what
Everybody comes. So my sister in Tanzania called me.
I beg, shut up. Mimi nimepata shida huko, kuna hata mtu mmoja hapa ananitukana alinisaidia. So what the fuck you trying to say?
Call her called my sister now.
Fly away, bitch.
She said, please help me out.
Nyie.
Do whatever you can, give her a good time, make her happy.
Nilikuwa naongelea nini? Mnanikata sana.
I know she's
Tuone tattoo. Nilipia ni kucholea kwako hapa kwenye paji la uso hapa. Na kuandika jina lako Mkojani. Mkojani ni nani?
my daughter,
Ah, Mkojani ni comedian. Jamani nitakuja kufa. Ui. Nyonyo. Nyonyo is Krishna. No, Nyonyo is sleepers over here. The sleeping is dead. The walking dead. You know, my Nyonyo is very walking dead. And I love it though. Because I'm proud. I'm a mother, Joe. I beg.
What did you tell me about that?
Shift commodity.
Like, listen,
Yo, mimi. Yani nyonyo langu laweza yani kuna ile hali unaliona kabisa. Ili alisimami mpaka niiname.
so this is
Kwa ukitaka liende sawa na mazingira, you have to bend a little bit. You know, my nyonyo is not there, bro. We mtamu. Sijui shoga. Gigi ni kiki. Tena na mtoto mkubwa huko. Tunamaliza maneno na kubishana. Sitaki nataka, so what? So nawaza ili nyonyo. Ili nyonyo naweza kashangaa siku liko kule chini uganigo linapiga deki shoga. Oh. You don't need to know. I swear, don't explain to him.
People are asking her about her show, what happened with Zari.
She's lying.
Don't care.
Eti people asking about show. Manyonyo ni show shoga. Ndala. Mwambie watu wasema ndala.
After 5 hours, to back
Gege mlavi. Kwani
they're sleeping.
no, nalipendaga hilo jina, limekaa very funny. Mkojani. What kuna nini?
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo ambayo iliingia live kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaelezea mambo mengi sana maisha yake kwa sasa, kile ambacho kinaendelea huko kwenye nchi za watu. Ameeleza mambo mengi sana na kusii, andika maoni yako hapo chini, subscribe chaneli yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo ukigusa mara moja tu utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online.